Naam, habari za wakati huu hapa. Karibu sana ndani ya Ayo TV. Mimi naitwa Pasco Mwakioma na leo niko na mganga mfawizi wa hospitali ya Amana, anaitwa Bryson Loti Kiwelu. Amana wana jambo lao. Dr. Bryson atatuelezea kwa kina kuhusiana na nini hasa ambacho Amana wamekiandaa. Dr., karibu sana ndani ya studio zetu.
Asante sana mtangazaji.
Naam.
Mimi kama mwakilishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, kama mtumishi namba moja, tumefika leo Ayo TV kuzungumza nanyi na kuzungumza na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na jambo ambalo linategemea kufanyika siku ya kesho pale hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana. Kwa ufupi, hospitali ya Amana ni hospitali ambayo ni kongwe na imekuwepo pale kwa miaka 70. Inamaanisha kwamba kabla ya uhuru wa Tanzania hospitali ile imejengwa mwaka 1954 na mpaka sasa imeendelea kutoa huduma. Ilianza kama mbegu kabisa ya mchicha kwa ngazi ya zahanati na imeendelea kukua siku hadi siku. Sasa imefikia hadhi ya kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Mwaka 2022-2023 serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana katika hospitali yetu, jambo ambalo limepelekea kuwa na mitambo ya kisasa kama CT scan, digital x-ray, uwezo wa kutoa huduma kwa wagonjwa mahututi na huduma za dharura. Pia tunatoa huduma kwa wagonjwa ambao wana matatizo ya figo kwa kusafisha damu. Uwekezaji huu umeenda sambamba na uwekezaji katika watumishi ambapo wamepewa weledi wa kutosha, na sisi tumeboresha huduma kiasi kwamba wananchi wameitikia wito wa huduma zilizoboreka Amana na kuanza sasa kutumia kwa wingi, kiasi ambacho imefika mahali sasa idadi ya wagonjwa haiendani na miundombinu ambayo iko katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana. Na bahati nzuri takwimu huwa hazidanganyi. Hospitali inakuwa inafanya vizuri na tumeona kwamba ongezeko la wagonjwa siku hadi siku, kiasi kwamba inafika mahali sasa uwezo wetu wa kuwahudumia kwenye mazingira yaliyopo unakuwa ni finyu. Na hii ikapelekea sasa tukae na uongozi wa Wizara ya Afya pamoja na mkoa na kuona namna gani tunaweza kuishirikisha jamii kuhakikisha ya kwamba sasa tunaboresha miundombinu iliyoko pale Amana, kuhuisha ile ambayo inafaa kujengwa kwa kwenda juu na ukarabati ile ambayo ipo ili kuweza kukidhi mahitaji ya jamii ya sasa. Wakati huo huo tukijipanga kuanza kubomoa baadhi ya majengo yale yalijengwa miaka ile ya 54, yale majengo ambayo ni ya chini, na kuanza kujenga majengo ya kwenda juu. Kwa awamu hii ya kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, siku ya kesho atazindua harambee ya kuchangisha fedha kiasi cha shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kuwezesha sasa ujenzi wa ghorofa 2 kwenye jengo la watoto, ambapo pale tunalaza watoto walioko na umri chini ya siku 28. Na hapa kuna makundi matatu. Kuna wale ambao wanazaliwa wamefikia umri wao wa kuzaliwa, lakini kwa bahati mbaya wanazaliwa wakiwa na changamoto, inabidi walazwe. Kuna wale ambao wanazaliwa kabla ya muda wao, kwa hiyo inalazimu sasa nao waweze kulelewa pale mpaka afike mahali ambapo anaweza kujitegemea mwenyewe, kama kunyonya au kwenda kukaa nyumbani na mzazi. Na pia wako wale ambao wamezaliwa vizuri wakaenda nyumbani wakapata changamoto wakaletwa. Kwa sasa hali ilivyo, tuna vitanda 80 vya watoto hawa wadogo chini ya siku 28. Na vitanda hivi vinawezesha mtoto mmoja kulala kwenye kitanda kimoja. Sambamba na hiyo, tuna vitanda 6 kwa ajili ya kuwezesha mama na mtoto kulala pale. Sasa tumefanya tafiti za ndani tukagundua ya kwamba wale watoto ambao wanalala na mama zao kwa njia ile inaitwa kangaroo mother care, kwamba mama anamweka mtoto kifuani, joto la mama linamfikia mtoto, mama yule anaweza kuona mtoto kama ana mabadiliko yoyote, akamuita muuguzi na daktari, wakaingilia kati, mtoto akaweza kupata matibabu. Wale wanaolelewa kwa namna hii, nafasi ya kupata changamoto au kufikia kufa ni ndogo sana. Kwa mfano, kwa kipindi cha miezi 6 ni 3% tu ya wale ambao walilala na mama zao waliweza kupoteza uhai, kwamba sababu zipelekea kupoteza uhai zilikuwa nje ya uwezo wa madaktari na huduma tunazozitoa pale, wakapoteza uhai. Lakini pia wazazi waliona kabisa kwamba juhudi zimefanyika na hapakuwa na lawama. Tukaangalia wale ambao wakilala peke yao kwenye vile vitanda vidogo vidogo, tukaona kwamba wanaopoteza maisha wanafika karibu 7% mpaka 11%, ikimaanisha kwamba kwa sababu wako kwenye mashine na mashine ndio zinatupa taarifa, na watoto wale sio kwamba wamekaa pale hawasogei. Kitokea amesogea vibaya, basi mashine ikatoka kwenye eneo ambalo limewekwa, ni rahisi sana kwa mtoto yule kupata changamoto bila muuguzi au daktari kuona kwa ukaribu. Maana unakuwa na watoto kama 80. Kwa hiyo tukagundua kwamba kwa tafiti za ndani kwamba mtoto akikaa na mzazi, mzazi naye anashiriki katika kutoa matibabu, Akiona changamoto yoyote kumlisha inakuwa ni rahisi pia. Kwa tukaona sasa tuje na utaratibu wa kuongeza vitanda. Na kwa eneo tulilonalo sasa, tukitoa vile vitanda vidogo vidogo, tukiweka vitanda vya kumwezesha mama kukaa pale, vitaingia 25 tu. Ili hali kwa sasa hivi tunaweza kuhudumia wagonjwa mpaka 100. Kwa hiyo kwamba tutakuwa kwa wakati mmoja, kwamba tutakuwa tumepunguza uwezo.
Kwa
Kwa tukaona njia pekee na sahihi ni kujenga jengo jingine la kuweza kuwa na vitanda kama 50 kwa ajili ya hawa watoto wachanga, sambamba na kuboresha miundombinu ya jengo la kina mama, ili sasa wamama nao waweze kujifungua sehemu ambayo ni salama zaidi. Na kwa sasa hivi Wizara ya Afya imekuja na mpango mpya wa kushirikisha jamii katika huduma ya uzazi salama, kwamba kama mtu ni mjamzito amefika pale Amana, ameambatana na shangazi yake, anapaswa kuwa na nafasi ya kuwa na faragha yeye na shangazi yake kuingia kwenye chumba cha kujifungua, ili shangazi naye ashiriki katika kuangalia, je, mwenendo ule mzima wa utaratibu wa kujifungua unaenda sawa. Na kama wauguzi sio wengi sana au wako busy, inawezekana kabisa muuguzi shangazi akaona shida akamwambia muuguzi hapa kuna shida. Lakini ikitokea changamoto, lawama zinaanza kuwa ndogo kwa sababu watu wote wameweza kushirikishwa.
mshirikisho.
Hiyo ndio dhamira ya kutustaka sasa tuje kwenye jamii, kuambia jamii kwa sasa tuna upungufu wa wodi kwa ajili ya watoto wachanga, watoto waliozaliwa kabla muda wao, kwa umaarufu sana wanajulikana kama watoto njiti, japokuwa sio jina ambalo linapendwa sana. Kwa hiyo tunaomba jamii sasa washiriki nasi kuchangisha fedha kwa kwamba tunajenga jengo la vitanda vingine 50 na kuwezesha kukarabati sehemu yetu ya kujifungulia ya idara ya kina mama, ili sasa mama mjamzito na ndugu yake wa karibu au mwenza wake wawe kushiriki moja kwa moja katika swala zima la uzazi salama.
Na labda dokta, kwa mtu ambaye tunamuelezea kuhusiana na uhaba au upungufu ambao tunauongelea sana sana kwenye upande wa watoto njiti, ungeweza kutuambia idadi ya watoto njiti ambao labda wanazaliwa katika hospitali ya Amana kwa mwezi, na katika hao wanaozaliwa pia wangapi wanaweza wakasurvive kuepukana na kifo, na watoto wangapi huwa wanapoteza maisha?
Naomba nitoe takwimu ambazo ni za muda mrefu kidogo.
Naam.
Kwa kipindi cha miaka 6 kuanzia 2017 kuja 2023, watoto waliozaliwa Amana wanafika zaidi ya 75,000 kwa kipindi cha miaka 6. Na kati ya hao wanaopoteza maisha ni kama 3%. Ukisema kwa 3% unaweza kuona ni ndogo. Na zungumzia ile namba halisi inafika karibu watu 2000. Na hao wanaopoteza maisha sio kwamba wamefia pale Amana, kuna wengine wanakuja tayari mapigo ya moyo hayapo wakati anafika pale Amana, au anafika mapigo ya moyo yapo lakini theater za kupasua ni moja, na wakati wanaweza kuja wamama watatu kwa wakati mmoja kujifungua.
Naam.
Kwa ni dhahiri kwamba utampa kipaumbele yule ambaye ana hatari zaidi, na wakati huo huwezi kujua nini kinachoendelea ndani. Kwa hiyo kimsingi tunachotaka kufanya ni kwamba wale wote wanaozaliwa Amana waweze kuwa na nafasi ya kutoka salama endapo mama alifika pale akiwa na mapigo ya moyo ya mtoto.
No.
Sisi ni kituo cha rufaa cha taasisi zaidi ya 206. Vituo vya afya, zahanati na hospitali za wilaya katika jiji la Dar es Salaam 206, vyote vinaleta rufaa kwetu. Kuweza kuona wamama wanaweza kuja kwa wingi kwa wakati mmoja. Kwa bahati mbaya sana huwezi kusema ni wakati gani waje, au mmoja aanze alafu ndo mwingine afuate. Wanaweza kuja wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hali ndio hali halisi iliyopo.
No.
Na kumekuwa na namna ambayo tunaona kabisa kwamba katika mwaka mzima kuna vipindi ambavyo tunasema ni vipindi ambavyo kuna uzazi unakuwa mwingi sana. Kuanzia mwezi wa 11 kuja mpaka mwezi wa 4 wanajifungua watu wengi zaidi, kiasi kwamba vitanda hivi ambavyo viko 80 vya watoto wa kuishi kulala peke yao vinaweza kubeba wagonjwa mpaka 100 au 100 na zaidi, kwa sababu mwezi wa 11 kuja mwezi wa 4 ni kipindi ambacho watu wengi sana wanajifungua kuliko vipindi vingine vyovyote.
Na kwa nini daktari kipindi hicho kuanzia mwezi huu mpaka watu wanajifungua sana?
Kwa kweli wataalamu wa mambo ya afya ya jamii wanatakiwa wafanye tafiti watuone kwamba kwa nini mwezi wa 11 mpaka wa 4 ndio watu wanajifungua zaidi. Ingekuwa labda ni swala la baridi kwa Dar es Salaam, sio baridi sana, hatuwezi kusema mpaka tafiti. Maana kama hauna tafiti ambazo zinaweza kukuambia ni kwa nini, huwezi kuwa na nafasi ya kuzungumza kwa uhakika kabisa kwamba nini kinapelekea watu wengi wajifungue mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 4.
Na labda mkurugenzi pia ungetuambia, ama mganga mfawidhi ungetuambia, malengo ni kukusanya bilioni 3. Na hizo bilioni 3 labda mnataka kutumia njia zipi Ya kuweza kufanikisha kuzipata hizo fedha?
Asante sana. Cha kwanza tulichokifanya ni kuwashirikisha viongozi wetu kuweza kuhamasisha na kuongea na watu ambao ni wadau. Dar es Salaam ina wadau wengi sana. Wako watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa wenye makampuni. Na hii tumeliona kwa mfano wenzetu wa Camel Oil waliwahi kujenga lile jengo ambalo tunalizungumzia leo, wao walilijenga kwa fedha zao wenyewe, jengo la ghorofa 2, na wakaacha nafasi ya kumalizia ghorofa nyingine 2 ziwe 5. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hao wadau wakiguswa wanaweza kuchangia ujenzi. Lakini kuna mashirika binafsi, kuna taasisi kama mabenki, hao wote tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amewaandikia barua za kuwaomba waguswe kwa kutumia zile fedha zao ambazo zinatakiwa zipitishwe kwenye jamii, waone umuhimu sasa wa kuchangia pale Amana. Lakini pia tunawagusa mwananchi mmoja mmoja aliyeko katika jiji la Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Kwa sababu mtu huwezi kuamua ni wapi utakapougulia. Unaweza umetoka mkoani ukafika Dar es Salaam ukapata changamoto, sababu Ilala na Amana iko katikati ya jiji. Sehemu pekee ya kukimbilia ni pale Amana. Kwa hiyo tunawaomba watu wote popote walipo waweze kuchangia fedha kwa ajili ya hospitali ya Amana kwa kupitia lipa namba ya Airtel na lipa namba ya Tigo, ambapo fedha zote zikiingia zinaingia kwenye akaunti ya Amana ambayo iko katika ofisi ya hazina ndogo jijini Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo watu wana fursa ya kuchangia, uwe na shilingi 100, uwe na shilingi 500, shilingi 1000 au zaidi, unaweza kuchangia na hela ikatufikia.
Yeah. Na ni ipi mipango sasa ya muda mrefu ili kuepukana na hizi harambee za hapa na hapa? Tutakaa tena tutaona labda hilo tunaloongeza limezidiwa. Mpango wa muda mrefu ukoje?
Mpango wa muda mrefu, ndugu mtangazaji, ni kwamba serikali ina mpango na dhamira ya kubomoa majengo yote ya chini pale Amana na kuanza kujenga kwa awamu. Kwa hiyo cha kwanza tunajaribu kutatua tatizo iliyoko kwa sasa, lakini tunalenga miaka 100 mbele, kwa sababu Ilala na Dar es Salaam inakuwa kwa kasi sana. Sasa kila mmoja anajaribu kujenga jengo la ghorofa, kwa hiyo inamaanisha kwamba eneo dogo litakuwa na watu wengi sana. Lakini zaidi ya hapo, sensa ya mwaka 2022 inaonyesha kwamba kila siku zaidi ya watu milioni 2 wanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli za kibiashara. Na wengine wanatoka ndani ya mikoa ya Tanzania, wengine wanatoka nje ya nchi yetu. Kwa hiyo Amana ni sehemu ambayo ni nzuri sana kwa utalii wa kimatibabu kwa sababu inafikika kwa urahisi. Kwa hiyo sasa hivi tumeshaandaa mpango mpya wa matumizi ya ardhi ya Amana na tunategemea kujenga majengo 7 pale kwa awamu ambaye anaweza kukidhi mahitaji ya miaka 100 mbele. Na majengo haya yatakuwa ya kisasa sana. Na nje ya kutibu, majengo haya yatakuwa ni sehemu ambapo tutaweka museum, Kiswahili chake ni makumbusho ya sekta ya afya nchini.
Makumbusho.
Tutakuwa na makumbusho ya sekta ya afya nchini ambapo mtu yote akifika pale Amana anaweza kujua hata hospitali ya kwanza Tanzania kujengwa ilijengwa lini na ilijengwa wapi. Anaweza kujua daktari mzao wa kwanza alikuwa nani. Mambo yote kuhusiana na afya na ugunduzi ambao umefanyika na tafiti anaweza kuzipata pale Amana. Kwa hiyo ndio malengo yetu ya muda mrefu. Na michoro tayari imeanza kukamilika, tunafanya na wenzetu wa Mbeya University. Kwa hiyo tunaandaa michoro na jengo la utawala tayari limeshakamilika na jengo la mama na mtoto ambalo linaweza kuwa na vitanda 350 peke yake, mama na mtoto peke yake, jengo la ghorofa 8. Hilo tayari nalo limeshaandaliwa, na bahati nzuri Mheshimiwa mkuu wa mkurugenzi wa jiji ameshaonyesha dhamira ya kuanza kutenga fedha kwa ajili ya kujenga jengo hilo la vitanda 350. Lakini kama unavyojua linahitaji fedha nyingi, kwa hiyo litajengwa kwa awamu. Na wakati linakamilika bado watu wana uhitaji wa huduma. Ndio maana tukasema tuanze kwanza na hizi bilioni 3 kuhuisha miundombinu ambayo inaweza kwenda juu na ukarabati iliyopo, wakati serikali inaendelea kujenga kwa awamu hayo majengo mengine.
Amejamkia. Na mlolongo wa kufikia bilioni 3 ukoje? Tukianza kesho labda kuna matukio mengine ambayo yanategemewa kuja hapo mbeleni?
Kwa kuanzia kesho, cha kwanza tutakuwa tunaenda kwenye mitandao ya kijamii kila siku na vyombo vya habari kuhakikisha kwamba tunawakumbusha wananchi na kuhamasisha kuchangia chochote walichonacho kupitia hizi lipa namba zetu na akaunti ya benki. Wakati huo huo, tarehe 17 mwezi wa 8 tunategemea kuwa na marathon ambayo itafanyika kwenye daraja letu pendwa la Tanzanite. Lengo ni lile lile, kuwapa hamasa wananchi na wadau kuchangia kwa ajili ya hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana. Halafu pia tarehe 31 mwezi wa 8 tunaamini tutakuwa tumeshapata kiasi cha fedha cha kuzidi hata hizo bilioni 3, na hapo tutaita wadau wote ambao wametuchangia, tutawapa mwaliko kufika pale Mlimani City.
Tumeshapata ukumbi pale Mlimani City ambao tutajumuika nao, kula nao, kunywa nao na kuwashukuru. Ambapo kama leo umemsikia mkuu wa mkoa akiwa Clouds FM amesema kwamba anategemea, ameomba mwaliko kualika viongozi wetu wakuu wa kitaifa. Aidha hatujajua kama ni mheshimiwa rais au ni makamu wa rais au ni waziri, naibu waziri mkuu au waziri mkuu. Lakini viongozi wetu hawa wakubwa wa kitaifa wanaweza kushiriki nasi moja kwa moja kwenye siku hiyo ya kuwapongeza wale wote ambao watakuwa wamechangia.
Na labda okay, tumeongelea kwa sana swala la lipa namba. Unaweza ukatutajia mkurugenzi hizo lipa namba pamoja na
Lipa namba ninazo hapa. Kwa mfano lipa namba ya Airtel ni 13635588. Lipa namba ya Airtel ni 13635588. Na ya Tigo, lipa namba ya Tigo ni 18852100. Lipa namba ya Tigo ni 18852100. Jina litatoka Hospitali ya Rufaa ya Mkoa ya Amana. Na fedha hizi zinaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya serikali iliyoko Hazina Ndogo. Na matumizi yake yatafuata utaratibu ule ule na udhibiti ule ule wa fedha za umma. Kwa hiyo hakuna namna ambapo labda fedha zinaweza zikapotea hapa katikati. Hapana. Iko kamati na wako watu viongozi makini wa ngazi ya wizara, ngazi ya mkoa ambao watahakikisha jambo hili linafikia tamati vizuri na wananchi wataona, kwa sababu picha zipo za Amana ya sasa, ya awali, zipo Amana ilivyo sasa, na tutakuwa na picha za Amana baada ya ukarabati utakaofanyika kwa fedha ambazo zitachangwa.
Wito wako ni upi
Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba shilingi 1000 ina nguvu sana. Alipewa kingi anatakiwa atoe kingi, na alipewa kingi kila alichopewa anaweza akatoa, maana huwezi kupokea pasipo kutoa. Ukifunga mkono huwezi kupokea. Kwa hiyo watoe, wachume, waweze kuchota baraka pale hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, lakini zaidi sana wawe na umiliki wa hospitali. Tunasema serikali ni watu na watu ndio sisi. Tunawashukuru kwamba wananchi wa jiji la Dar es Salaam kwa sasa hivi kama kuna jambo haliendi sawa wanaweza kukosoa, lakini pia wanaweza kutoa maoni kwamba hapa tungefanya hivi jambo lingekwenda vizuri zaidi. Na kwa kupitia maoni hayo ndio tumeamua kuja na hii changizo ambalo linaweza kuwashirikisha wao kwa pamoja kuchangia na kuongeza umiliki katika swala zima la uendeshaji wa huduma ya afya nchini.
daktari? Lakini tukiwa tunaelekea kumalizia, tumeongelea kuhusiana na swala la watoto njiti, swala ya watoto kuzaliwa katika hospitali ya Amana. Kwa takwimu zilizopo, ni wagonjwa wapi ambao mnapokea kwa wengi sana? Yaani matatizo yapi?
Kwa zaidi ya 54% ya wagonjwa ambao wanafika Amana ni akina mama na watoto. Zaidi ya 54%.
54.
Kwa hospitali ya Amana kwa kweli inafahamika sana kwenye huduma za uzazi. Na unapokuwa na wamama zaidi ya 54%, ni kwamba nafasi ya kutokea changamoto inakuwa kubwa kama hauna miundombinu ya kutosha.
54.
Ndio maana tukasema katika changizo hii awamu ya kwanza tulenge mama na mtoto, kwa sababu kwanza ndio eneo ambalo tunatamani kuhakikisha kwamba hakuna mama anaweza kupoteza maisha wakati akiwa kwenye jukumu lake la asili la kuongeza uhai. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kujikita hapo. Hiyo inaweza kuhoji kwa nini tumeamua kushirikisha wananchi. Je, serikali iko wapi? Serikali imefanya mambo mengi sana. Kama nilivyosema awali, imewahi kuwekeza bilioni 8 na tunaendelea kuweka uwekezaji. Lakini pia serikali inajenga miundombinu mingine katika mazingira ya mikoa ya pembezoni. Ukienda Njombe, ukaenda Katavi, ukaenda Mtwara, unaweza kuona kuna mahospitali makubwa kabisa yamejengwa kuliko hata Amana. Lakini mwanzoni Amana ilikuwepo na kule walikuwa hawana hospitali kabisa. Kwa hiyo wanapoanza kugawa rasilimali wanajaribu kuangalia kwanza yale maeneo ambayo kwanza hayana wadau wengi, lakini pia yalikuwa hayana kabisa hizo huduma. Na wakati huo wa Dar es Salaam kuna wadau wengi na tunaamini tukiwashirikisha wanaweza kufanya jambo na wote wakajenga umiliki wa sekta ya.
Naam. Nikushukuru sana daktari kwa muda wako.
Tunakushukuru sana nanyi tunawashukuru kwa kutupa nafasi ya kuja hapa kuzungumza nanyi, na tunawashukuru sana na tunaomba mtuunge mkono katika jambo letu hili ili likapate kufanikiwa.
Nashukuru sana.